Naibu Katibu Mkuu wa Chadema Zanzibar Salum Mwalimu Januari 19 amechukua fomu katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya kuomba kuteuliwa kugombea jimbo la Kinondoni baada ya kamati kuu ya chama hicho kumpendekeza. Mwalimu amechukua fomu katika ofisi za manispaa ya Kinondoni akiwa ameambatana na viongozi mbalimbali wa Chadema mkoa wa Dar es Salaam na kanda ya Pwani.
Awali ya yote kwanza ni kishukuru chama changu kwa kuendelea kuweka imani yake juu yangu. Hii sio nafasi ya kwanza mimi kuomba au kupendekezwa au kuteuliwa katika chama hiki. Chama kimekuwa na imani kubwa juu yangu mimi na hilo ni jambo ambalo ninalishukuru sana. Na hatua ya kamati kuu kuniteua na kuniridhia mimi kwamba ndiye mgombea wa ubunge katika jimbo hili la Kinondoni hapa Dar es Salaam ni hatua nyingine inayonidhihirishia kabisa kwamba chama changu kina imani kubwa juu yangu na wanachama wenzangu pia. Ninaingia kwenye kinyang'anyiro. Ninajua kwamba ninakwenda kuomba ridhaa kwa watu wa Kinondoni kuwa mgombea wao, kuwa mbunge wao. Ni imani yangu kabisa kwamba siendi kuwa mbunge wa Chadema, siendi kuwa mbunge wa Ukawa. Ninakwenda kuwa mbunge wa watu wa Kinondoni. Rai yangu kwao, tunaanza kampeni kesho kutwa. Kinondoni ninaomba watupime wagombea, watuchuje wagombea, watutathmini wagombea na baadaye waamue nani wanadhani kabisa kwamba anakidhi vigezo na anatosha katika kuwatumikia katika kipindi hiki cha miaka mitatu iliyobakia katika jimbo hili la Kinondoni. Waelewe tu, tunapozungumza Kinondoni tunazungumza sura ya nchi, tunazungumza taswira ya nchi, tunazungumza utaifa wetu, kwa sababu Kinondoni inabeba mambo mengi zaidi kuliko tu kuwa wilaya kawaida au kuwa jimbo la kawaida. Kwa hiyo ni imani yangu kabisa kwamba watu wa Kinondoni watatupima vizuri, watatathmini vizuri na baadaye wataamua nani anaweza kuwa mwakilishi wao. Lakini pia nichukue pia nafasi hii kuwashukuru sana watu wa jimbo langu la Kikwajuni ambako niligombea ubunge mwaka 2015. Ni imani yangu kabisa kwamba na wenyewe watapokea kwa mikono miwili hatua ya kamati kuu kuniamini katika nafasi hii ili niweze kusonga mbele, na waelewe kabisa kwamba fursa niliyoiomba Kikwajuni ni ya ubunge na fursa ninayoiomba sasa ni ya ubunge. Chombo ni kile kile, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunakwenda kusimamia maslahi ya nchi yetu na sio vinginevyo. Na hata wakati wa kampeni zangu nafikiri watu watashuhudia nina sababu nyingi sana. Watu wa Kinondoni si wajinga, watu wa Kinondoni si wazembe, watu wa Kinondoni wanajitambua na wamekuwa wakijitambua hivyo miaka yote. Sasa mimi nikianza kumzungumzia mtu ninamheshimu kama mgombea mwenzangu, tukutane kwenye viringe na mwisho wa siku tarehe 17 mwezi ujao tuache watu wa Kinondoni waamue. Na bahati nzuri sikuwa na siasa hizo za kusema sema watu, na hasa kwa watu ambao ninaona pengine nikitia neno langu linaweza likaongeza ladha katika mboga yao, na sina sababu hiyo hata kidogo ya kufanya hivyo.